Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya uteuzi nafasi za wawakilishi wake wa nafasi ndogo ambayo amefanya kwa siku ya leo. Tunampongeza Watanzania kwa ujumla wetu. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, tusiwe watu wa kulalamika. Tukilalamika tunaongea mambo ya uongo ambayo kazi yetu ni kuwadanganya Watanzania. Lakini sisi Watanzania wenye nia njema na taifa letu tunamwamini Mheshimiwa Rais kwa kazi anayoifanya ambayo ni nzuri. Yeye ndo ana vyombo, yeye ndo ana mamlaka ya kuangalia ni nani anafaa kuweza kufanya kazi, kumsaidia kazi za kuongoza taifa letu. Kwa hiyo tunaposikia watu wengine wanapinga na kuweza kuingia kwenye mtandao na kutoa kashfa, huo ni uongo ambao umekomaa unaotengenezwa na ndugu yetu, sijui anamtuma nani, sijui ametumwa na nani. Lakini Watanzania tuna macho, tunaangalia haya yanayofanyika ni kwa niaba ya Watanzania, na yeye ndio mtu pekee ambaye amechaguliwa na Watanzania. Anaweza kuangalia ni wapi anaweza kufanya na nani kazi, na yeye huwa hateui kwa ubaguzi. Tusiwe watu wa kulalamika kama ndugu yetu Zitto ambaye hata kwa mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali, yeye kazi yake ni kuyapinga. Kumezuka na tabia moja huku Tarime, watu hupita sasa hivi na kuchochea vurugu na kuwasonda wengine kwamba wao wana vurugu, kumbe wao ndio wanaweza kuhamasisha vurugu hizo na walishazizoea. Lakini mimi niwahakikishie wana CCM wa Tarime, usalama upo wa kutosha. Kwa hiyo kazi ya wana CCM ni moja tu, kwenda kuchagua viongozi wanaowataka, na wananchi kwa ujumla tunaomba wachague viongozi watakaowaletea maendeleo. Kuna watu ambao waliweza kuhamasisha vurugu na wakaona vurugu ni sehemu yao ya mafanikio, bado harakati hizo wanazo. Lakini mimi ni wasihi wana CCM, uchaguzi wa sasa utakuwa uhuru na wa haki. Tuwaache wananchi wenyewe waamue viongozi ambao wanawafaa, wawachague.